Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Awali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kwa pamoja sote tuseme alhamdulillah, tuseme tena alhamdulillah, kwa sababu wako wengi ambao wana halawatul iman, wanayo kalimatu tauhidi ndani ya vifua vyao, lakini unaweza kutoka hapo nje ukawakuta wanacheza dhuna, wanacheza ludo, wanacheza drafti, wamejazana kwenye mamantilie, wanakula. Na leo ni siku ya Ijumaa na muda huu ni muda wa swala. Sasa wewe uliobahatika kuyaacha yote hayo, tena angalia, ni mtu una biashara zako, lakini umeziacha kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, una wajibu wa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme wote tena alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kawaida msikiti wetu hutuba hutolewa kwa Kiarabu, lakini kabla yake hufasiriwa. Kwa hiyo khatibu amefanya kazi zote mbili, kaifasiri hutuba. Leo tukitoka hapa tukiulizwa, leo pale Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, hutuba imetuelekeza nini? Nyote mna majibu, mtasema hutuba imetueleza juu ya mtu anaitwa muflisi, mtu aliyefilisika. Khatibu amefafanua hapa. Mara nyingi watu hujua mtu aliyefilisika ni yule aliyofilisika pesa, kwamba alikuwa na hela zikaisha, alikuwa na vitu vikamwishia. Wengi husema huyo ndio mtu aliyefilisika, si ndio hivyo ndugu zangu? Lakini leo khatibu ametuambia hapana, huyo sio muflisi. Muflisi kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni yule atakuja siku ya Kiyama ana swala nyingi, ana zaka nyingi, ana hija nyingi, ana sadaka nyingi, ana huruma kwa yatima nyingi, ana mambo mema mengi. Lakini pamoja na hayo yote, siku ya Kiyama akifika mbele ya Mungu atatiwa hatiani kwamba alimdhulumu huyu, alimtukana huyu, aliiba mali ya huyu, alimteta huyu, alimsengenya huyu, alimharibia maisha yake huyu. Wote hao watakuja siku ya Kiyama wakimdai mbele ya Mungu. Ulikuwa na thawabu nyingi, alafu watu wanafika, ya Rabbi, huyu mimi alinidhulumu, ya Rabbi, huyu alinitukana. Kwa kawaida Mwenyezi Mungu amejisifu, anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, wala yadhlimu rabbuka ahada. Mungu hamdhulumu mtu. Ukifika mbele ya Mungu unataka unalalamika, na yule mtuhumiwa wako yupo, ataambiwaje yule mtuhumiwa? Mlipe. Siku ya Kiyama utalipa nini? Unazo dagaa za kulipa? Una unga wa kulipa? Una mchele wa kulipa? Una mahindi ya kulipa? Una kuku za kulipa? Una ng'ombe? Hauna. Unachotaka kulipa ni nini? Zile thawabu ulizozikusanya, zaka, sadaka, swala. Utaambiwa sasa thawabu zako zinachukuliwa, anapewa huyu bwana. Hajamalizika huyu, amekuja huyu, amekushika shati, huyu mimi alinifanyia hivi, huyu alinichukulia mke wangu, huyu alinichukulia mume wangu. Maana siku hizi ndio fashion watu kuzini, ndio umekuwa fashion. Mtu kama hajawa mzinifu anajiona sio mtoto wa mjini. Ni dhulma, siku ya Kiyama utadaiwa. Sasa zikiisha thawabu, bado watu wanakuja, ulimtukana, ulifanya nini? Thawabu tena za kulipa huna. Yanatazama madhambi ya wale. Sasa mlikuwa na madhambi tani ngapi? Tani 40. Haya, chukua. Tani 200, chukua. Huyo Mtume anasema ndio nani? Jamani, ndio nani? Ndio mtu aliyefilisika. Sasa wewe Muislamu uliobahatika kuswali leo hapa Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair BAKWATA mkoa wa Mwanza, umejiandaaje na kutoka kwenye hilo? Uko tayari kuwa muflisi siku ya Kiyama? Wangapi wako tayari kuwa waliofilisika siku ya Kiyama? Nyosheni mikono. Hakuna hata mmoja. Wangapi hawataki kufilisika siku ya Kiyama? Nyosheni mikono. Wote.
Tunataka tusiwe wenye kufilisika, tukithirishe kutenda mema, tukithirishe kuomba msamaha kwa Mungu, tukithirishe kuzidisha kufanya khairati, kumswalia Mtume, kufanya istighfari, kufanya tahalili, kutoa sadaka. Na liko jambo ni waume sikio. Nyote mnajua tumo ndani ya mfungo ngapi huu? Waislamu, tumo ndani ya mfungo ngapi? Mfungo wa pili ni katika miezi gani? Ni katika miezi minne, arbaatu hurum. Watu hawajajua mfungo pili ni katika ile miezi minne mitukufu. Ukitoa 100 saa hizi unalipwa mara 70. Ukitoa 5,000 unalipwa mara 70. Ukimswalia Mtume mara 70. Ukisoma Qurani mara 70. Ukitoa sadaka mara 70. Ukimhurumia mtu mara 70. Ukisema kweli unalipwa mara 70. Kadhalika ukitenda maneno ya hovyo unalipwa mara ngapi? Mara 70. Ni mwezi mtukufu. Na waombeni. Kuna watu hawaswali sasa, hatuwaoni misikitini. Eti Ramadhani iliisha. Haya, huu mfungo pili. Lakini ndani ya mfungo pili ndio kwenye maandalizi ya safari ya hija. Kama ulikuwa hujajiandaa, tuambie uko tayari? Nauli milioni 16, dola 6,000 kupitia BAKWATA. Lakini inawezekana wewe hapo ulipo na baba yako na mama yako, unaweza ukasema shekhe, mimi na dola zangu 3,000 hizi, milioni 5, 6, 7, atafute mtu akamhijie baba yangu, akamhijie mama yangu. Yote yanawezekana. Wafanyabiashara mko humu, mna mapesa chungu nzima, kwa sababu pesa hazisemagi. Unaweza kusema shekhe, hatuna kitu, lakini unazo. Maana kuna mtu mwingine anazo lakini hasemi, na kila siku analalamika. Katika aya ambayo haitendewi haki ni ile Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika. Hebu some, tuisome wote. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Neema uliyopewa na Mola wako izungumze. Ni wangapi tunakaa tukasema alhamdulillah, mwaka huu bwana mambo yamekaa vizuri bwana. Wangapi tunafanya hivi? Labda Hussein BAKWATA. Wengi kila sina kitu shaka, hali mbaya bwana. Yaani kama kamsemo hivi. Tuzungumze neema za Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule aliyefikisha kiwango cha kwenda hija halafu hakwenda kuhiji, Mtume anasema la maharumu, kaweka lamul qasam, ni lamu ya kiapo. Madhali unazo milioni 20 unazizungusha na ukizitoa hizo hauharibikiwi katika maisha yako. Muhimu angalia hilo na naomba unielewe vizuri. Madhali umefikisha milioni 20 na ukizitoa maisha yako hayaharibiki, kazi zako hazitetereki. Yani aliyofikisha uwezo wa kwenda hija. Kwani uwezo wa kwenda hija ni kiasi gani? Milioni 16. Kwa sababu inatakiwa ukenda hija familia isilalamike. Sio sifa tu mimi naenda hija huko watu wanalala na njaa. Bora mimi nife acha ni hija. Hiyo sio hija. Unatakiwa uwe na hela ya kula ukiwa kule na familia huku iwe inafanyaje? Iwe vizuri. Tena ikiwezekana iwe vizuri zaidi kuliko ukiwepo. Sasa ukifikisha hicho kiwango unacho kwenye mzunguko wako, nenda hija. Hapo niwaambieni hakuna raha ya hija kama kwenda ukiwa na nguvu. Hija ina mambo shekhe. Kuna ile inaitwa tawaful, kutuful Kaaba, kuzunguka mara 7. Umma watu milioni 2 mnazunguka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Sasa umeshakuwa mara miguu imepinda, utaweza? Kuna kitu kinaitwa Safa na Marwa. Inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala. Unazunguka mara 7, unakimbia hapo. Kuna kwenda Mina, kuna kwenda Arafa, kuna kwenda Muzdalifa. Vijana ukimwambia nenda hija bwana, una hela, sasa shekhe, acha nisubiri subiri kidogo. Usubiri nini? Unajua shekhe, naweza kwenda hija afu nikaiharibu hija yangu. Unaiharibu vipi? Hija ni ibada kama ibada zingine, mbona uachi kuswali? Wewe nenda hija, ikitokea kuna jambo umefanya, utakuwa ushatimiza wajibu wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu katika Uislamu kila Muislamu ni wajibu kwake kuhiji mara moja kwa umri wake. Ukiona mtu ameenda mara pili, mara tatu, hiyo ni ziada. Lakini wewe unatakiwa mara hii usikose katika maisha yako. Lakini sharti uwe na nini? Na uwezo. Sasa Mtume anasema alofikia uwezo wa kwenda hija halafu hakuhiji, huyo mtu akifa, hata kama alifanya mema kiasi gani, Hawezi kuipata pepo ya Mungu wala harufu ya pepo hawezi kuisikia. Sasa wafanya biashara mko humu na mitaji ya milioni 30, 40, unafutika tu. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Unakusanya tu hela mpaka utashtuka umelalia mkono wa kulia. Tunakuita ya Abdullah bin Amatillah, dhukuri al-ahd alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari al-akhirah. Tunakusomea talqini na wahusia wafanya biashara, nendeni hija. Huu mwezi wa mfungo pili ni wa maandalizi wa hija, ni mwezi wa kukithirisha ibada, ni mwezi wa takuwa kwenda hija. Kwa hiyo tutie nia, kama biashara inaenda vizuri, tia nia hata muda huu. Sasa mwaka huu nitaenda au mwaka kesho nitaenda, tia nia. Innamal a'malu binniyati, usikate tamaa, tia nia, tia nia, Mungu akuwezeshe na wewe uende hija. Na ukimaliza hija, tia nia, utaenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaingia pale katika babu salam, mlango wa salamu, utasema asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alayka ya Habiballah, asalamu alayka ya khatamal anbiya wal mursalin. Wewe na mtume mnaonana hivi, kaburi yake hiyo hapo, wewe uko hapo unamtolea salamu mtume. Msoleni mtume.
Allahumma salli ala.
Kwa hiyo tujiandae kwenda Maka. Huu ndio mwezi wa maandalizi ya mwisho mwisho. Karibuni watu wataanza kuondoka kwenda zao haram. Kwa kama wewe bado tia nia, lakini ukiwa uko tayari tuambie, unataka kumhijia baba yako, hata kama hujaenda wewe sema, mzee Sheikh, mimi nataka kumhijia baba, gharama zake ni kiasi gani? Mimi nitakufahamisha. Na kuna watu tunaweza tukawatuma wakaenda wakafanya ibada hiyo ya kumhijia mama, kumhijia baba.